Kinachofanyika. Na fedha mnakusanya hapa halmashauri, hamkusanyi hapa hela. Mnakusanya kiasi gani? Ndio hapa mnakusanya kiasi gani? Wasema milioni 100 kwa mwezi. Milioni 100 kwa mwezi. Kuanzia leo hakuna kukusanya hata senti 5. Msimuone mkurugenzi anakuja kukusanya hapa hela mpaka mtakapomaliza kujenga jengo lao. Ninawaomba mnisaidie, najua mmenielewa. Hamwezi mkawa mnawakusanyia watu fedha, hawa wanahangaika, mahali penyewe ni pachafu hapa. Mtoe huduma zinazotakiwa za kufagia na mtoe kwenye sources nyingine. Mambo ya ovyo tu, watu ukiangalia hakuna chochote kinachofanyika. Na fedha mnakusanya hapa halmashauri, hamkusanyi hapa hela. Mnakusanya kiasi gani?
Ingawaje watu saa nyingine ukishataja majina haya huwa ni shida. Mnajua ndege yetu iliyoshikwa kule Afrika ya Kusini tuliandika jina Dodoma. Nikawa najua kumbe ukiandika vitu vya Dodoma Dodoma hivi kwa Wagogo saa nyingine huwa ni shida. Walipoiona kule wakafikiri na kwenda kuomba au msaada, ikashikwa na wao. Lakini ninajua tutajenga uwanja wa ndege mwingine mzuri Msalato, ili Mheshimiwa Spika waweze kuwa kuutumia na watani zangu wa huko Dodoma wautumie vizuri, lakini pia waheshimiwa wabunge wautumie mradi huo, na tutaangalia jina zuri la kuuita uwanja huo. Ndugu zangu, sanjari na haya yote tumeimarisha chuo cha usafirishaji cha taifa cha NIT kwa ajili ya kutoa mafunzo ya urubani na uhandisi wa ndege. Nina uhakika kuwa jitihada hizo zote zitachangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha usafiri wa anga na hivyo kukuza kwa kasi kubwa sekta ya utalii nchini. Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, 70% ya watalii husafiri kwa kutumia ndege. Aidha, usafiri wa ndege ni wa haraka na salama, unatumiwa na watu wengi duniani. Kwa siku takribani watu milioni 12 husafiri kwa usafiri wa anga. Ndugu zangu viongozi waheshimiwa, napenda nihitimishe kwa kuipongeza wizara na mamlaka ya usafiri wa anga kwa kutekeleza mradi huu. Na kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri na Mkurugenzi Mkuu, usimikaji wa rada zingine tatu unaendelea vizuri, lakini nimeambiwa ya Kilimanjaro uwanja wa KIA imekamilika, na ndiyo maana nimesema nitakapofungua huu na ya Kilimanjaro niwe imejifungua vile vile. Ni matumaini yangu kuwa kazi hiyo itakapokamilika kwa wakati, na naipongeza pia kampuni ya Thales Las Plans SAS ya Ufaransa kwa kutekeleza mradi huu vizuri. Hongereni sana. Lakini pia kwa mkataba mzuri kwamba hata watakapomaliza wataendelea kuhudumia rada katika kipindi cha miaka 3. Hiyo ndiyo grace period. Pakiharibika chochote watatengeneza kwa gharama zao. Ninawapongeza sana, na Mheshimiwa Balozi afikishe shukrani nyingi kwa serikali ya Ufaransa, afikishe shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwa na makandarasi ambao wamefanya kazi nzuri, na tunamshukuru sana kwa fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Napenda nimthibitishie Mheshimiwa Balozi, tutaendelea kushirikiana kwa ukamilifu na nchi ya Ufaransa katika kuleta maendeleo ya nchi zote mbili. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa wizara, muendelee kusimamia vizuri kazi zilizobaki za Songwe pamoja na Mwanza. Hii inadhihirisha kuwa serikali yetu ina fedha. Tulitafuta fedha bilioni 67.3, tumetafuta kampuni ya Ufaransa, tumewaajiri nao wamefanya kazi nzuri. Hii ndiyo win-win situation, na hiki ndicho tunachokitaka sisi.
Tunakusanya kodi kutoka kwa Watanzania, tunawapa wenye uwezo wa kujenga, nao wajenge vizuri, na matokeo ya kazi tunaiona kama hivi ambavyo imefanywa na kampuni kutoka Ufaransa. Imetuondolea machungu ya fedha zilizochangwa na Watanzania maskini nyingi sana kuliko hata hizi bilioni 67, na hatukuona rada. Huo ndio utofauti, kwamba ni lazima Watanzania tusimamie rasilimali zetu. Tukiwachekea chekea tutaliwa. Nasema uongo jamani? Kuna mtu anapenda kuliwa kwa kuibiwa hela zake? Sasa ni lazima tusimame sisi Watanzania kwa kulinda rasilimali, na hasa hizi rasilimali za maskini. Tumekusanya mpaka kwa akina mamalishe, wakina nani, fedha unazitumia zinapelekwa kule Uingereza zikapigwa, waziri wa Uingereza akajiuzuru. Sisi wa huku aliendelea kula raha tu. Angekuwepo wakati huu sasa hivi. Lakini hii ndiyo dhamira ya ukweli. Na saa nyingine ukisema ukweli watu wanachukia, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli hata mbele ya Mungu. Ndugu zangu, nimekuja hapa kwa ajili ya sherehe hii. Nimeshawashukuru na narudia tena kuwashukuru sana viongozi wote na waheshimiwa wabunge kwa kupitisha bajeti hii, na Mheshimiwa Spika pamoja na wabunge wa kamati ya miundombinu na wabunge wa Dar es Salaam na Mheshimiwa Zungu na wengine walioenda kufuatilia kule. Ninawashukuru sana. Simamieni, endeleeni kusimama kwa ajili ya Tanzania. Tanzania ni yetu. Endeleeni kusimamia masilahi ya Watanzania bila kubagua vyama. Nimefurahi kumwona hapa kwenye kamati ya miundombinu mbunge wa Kafu, Mheshimiwa nani huyo? Kuna huyu na yule yule mweupe yule, lakini pia na mheshimiwa nani yule wa liliokuwa jimbo liliokuwa limetelekezwa, jimbo gani hili? Lilikuwa la Tundu Lissu. Ameshika huyu. Safi kabisa, hongereni, mumpigie makofi. Na ameingia na kazi, kwa sababu saa nyingine kwenye majimbo yanakosa uwakilishi. Na siku ile ulitoa maagizo Mheshimiwa Spika kwamba tushughulikie miradi ya maji ya kule kama tulivyoshughulikia Dar es Salaam, na kuahidi mheshimiwa, na mimi serikali yangu tutashughulikia maji katika jimbo lile, ili yale yaliyokuwa yamechelewa yaanze kufika haraka haraka. Haya jamani, nilikuwa nachomekea tu, wala msiwe na wasiwasi. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, ninawashukuru sana makandarasi, ninamshukuru sana Mheshimiwa Balozi wa Ufaransa, lakini namshukuru pia kwa kuzungumza Kiswahili kizuri sana. Kwa kweli hongera sana. Hii ndiyo faida ya kujua Kiswahili. Huyu baba ametoka Ufaransa kule kilomita maelfu, amefika hapa hivi karibuni tu, anapiga Kiswahili vizuri. Unafikiri hata akimtafuta mwanamke atakataa kwa Kiswahili kizuri cha namna hii? Lakini unamkuta mtu wa humu humu hapa hapa Bongo anajifanya Kiingereza ndio chake. Ni kupungukiwa. Huyu Mfaransa wala hajazaliwa Tanzania, anapiga Kiswahili kizuri. Leo wengine tunafikiri kuzungumza Kiingereza ndio kujua. Ufaransa hawazungumzi Kifaransa, hawazungumzi Kiingereza, wanazungumza Kifaransa. Amekuja huyu baba kwa unyenyekevu mkubwa, anazungumza lugha yetu, na lugha ya Kiswahili ni ya 10 duniani kwa kuzungumzwa. Kipende kilicho chako. Asante sana Mheshimiwa Balozi, Mungu akujalie sana kwa kuenzi Kiswahili. Na nitaomba waziri anayehusika Mumtafutie vitabu vya Kiswahili ikiwa ni pamoja na dictionary, mumpelekee huyu balozi kama zawadi. Nitamwambia waziri wa mambo ya nje mumkumbushe hilo. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, ninawashukuru sana viongozi wa dini, ninawashukuru sana viongozi, ninawashukuru viongozi wa Dar es Salaam kwa sababu walioshiriki kufanya hii kazi ni wana Dar es Salaam. Ninawashukuru TCCIA, na washukuru wa Tanzania wote. Mwisho nakishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema haya, Mungu ibariki sekta ya anga nchini. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa